Mambo ya BBI, Rais Uhuru ako na nia ambayo ni tofauti sana na ile nia Raila Odinga ako naye. Rais Uhuru anataka Wakenya kukua pamoja. Anataka tusiwe na mshindi na mshindani. Anataka nafasi ambayo kila Mkenya yote atasikia kwamba yeye ameshinda katika uchaguzi yote na katika utawala yote. Lakini mwenzetu Raila Odinga anaichukulia hii nafasi kuwa ndio nafasi ya kutengeneza siasa na kujitafutia nafasi ya 2022. Ndiposa ukiangalia wale walienda kule Kisii. Kwa nini wale walienda Kisii kwenda kuongea kule ni the same people walienda Kakamega, ni wale wale tu wameenda kule Mombasa kuongea. Kama tulikuwa tunataka kusikia maoni ya wananchi, tungeenda Kisii tusikize watu ya Kisii, tuende Kakamega tusikize watu ya Kakamega, tuende Kisumu Mombasa tusikize watu ya Mombasa. Lakini wale waliongea kule Kisii ndio wenye wameongea Kakamega, ndio wenye wameenda kupanga mkutano ile ya Mombasa. Kwa hivyo inamaanisha hii jambo sio vile. Na pia sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Yusuf Haji atoe ratiba ambaye ni rasmi, so that mtu anapozunguka tujue hii kamati ambayo imekuwa gazetted, ambayo iko na haki ya kutuongoza kwa mambo ya BBI iweze kutengeneza kwa njia ambayo sisi wote iko uwazi na kila mtu anakaribishwa. Tusiwe ati kuna wengine wanatupimia hewa kusema sasa tunakaribisha nyinyi. Wewe unatukaribisha kama nani? You are not Yusuf Haji, you are not a member of the committee ambayo inatakana kushughulika na mambo ya BBI. Katika hiyo BBI sisi wengine tumesoma, ni wasomi, tumeisoma, but there is nowhere penye imeandika William Ruto. There is nowhere penye imeandika Sugoi. But kule Kakamega jina lako na Sugoi ilitajwa zaidi ya 300. Sasa tunashindwa hiyo itawekwa kwa BBI kwa njia gani? Wakati ule tukite 2010 ya kuna mengi wewe ulisema haya turekebishe, alafu ndio tutengeneze katiba iwe sawa sawa. Sasa kama hawa wamekuja saa hizi, it is not possible wewe uwe ndio unapinga, na hiyo ume make it very clear. Kwa nini wanataka kuweka William Ruto kuwa yeye ndiye anapinga? Hayo haiwezekani.